Wiki nzima tulikuwa tunaliombea taifa letu, kwa kuwa mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, uchaguzi mkuu. Kwa hiyo tumeliweka katika maombi yetu. Tunaomba amani izidi kudumu katika nchi yetu. Tumemwombea rais pamoja na timu yake yote, baraza la mawaziri, wakuu wa mkoa, wakuu wa wilaya, wote tuwe pamoja kuiombea amani.
Tuko hapa kwa sababu tu tunao uongozi mahiri wa taifa letu. Rais wetu mpendwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kama asingeituliza nchi, sisi tusingekusanyika leo hapa. Makanisa mbalimbali, waumini mbalimbali, madhehebu mbalimbali, wa maeneo mbalimbali kuja kusali pamoja, ni kwa sababu tu ya uongozi mahiri ya rais wetu mpendwa. Kupitia kanisa, kupitia uongozi wa serikali, kupitia uongozi wa madhehebu mbalimbali wanaohubiri amani, na hii inatufanya hata rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aishi na aendelee kuiongoza nchi vizuri. Pasipokuwa na amani hatutaweza tena kukusanyika hivi.
Vita kila mahali, panapovuja hapa wanaziba, hapa napo tena panaanza kuvuja. Tumetoka Urusi, tumetoka Palestina, tumetoka Israeli, tunaingia tena Kongo, tunaingia sehemu nyingine tena. Vita kila mahali, kila sehemu inapiga makelele. Biblia imesema taifa litaondoka kwenda kupigana na taifa jingine, na taifa hili litakwenda kupigana na taifa lile. Upendo wa wengi utapoa. Tunashuhudia kila mahali. United Nations, Umoja wa Mataifa, unajaribu kufanya vikao na vikao na vikao ili kutuliza ghasia, ili kujaribu kuleta umoja, kujaribu kuleta amani, ili watu washikamane. Lakini mimi na wewe tunaosoma Biblia tunaijua historia ya hii dunia, ni wapi tunakwenda.
Tunaiombea serikali yetu iweze kupata viongozi wazuri wenye maadili ambao wataongoza nchi yetu. Mfano, kanisani wetu tunajifunza maadili ya familia, akina mama namna ya kutunza waume zao, lakini pia namna ya kulea watoto. Kwa hiyo tutakapopata viongozi wazuri katika uchaguzi, nina imani kwamba tutaendeleza amani katika nchi yetu. Tunamwombea rais wetu aweze kuwa na afya njema, lakini pia anayoyafanya ni mazuri zaidi. Tuna imani kwamba tukiendelea naye tutakuwa na mama mzuri, na sisi wamama tunajivunia kuwa na mama mchapakazi.
Himiza sana umoja, amani, zile namna yoyote ya hotuba ama mahubiri yanayochochea vurugu tunayakemea. Tunasisitiza sana swala la umoja, swala la amani, hiyo tunahimiza sana. Na pia tunakemea sana wale watu ambao wanaibuka kukataza watu pengine kutokufanya kazi ama kutokujihusisha kwenye mambo haya ya kiserikali. Watu wengine wakiona kwa mfano ya mambo wanasema usijihusishe na hayo. Tunakemea. Tunatamani wananchi, waumini wetu watii mamlaka za serikali katika taratibu zote zinazowekwa.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna baa maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.